Imekuwa kuna namna ambavyo waamuzi wameishachukulia kwamba ikitokea mtu ameguswa, amegasiwa gasiwa kwenye eneo la box, amekwenda chini, basi kuna urahisi wa kuweza kutoa mkwaju wa penalty. Lakini kwangu mimi if I check out naona kuna nyakati ambazo unapokwenda kusweep mpira hakuna namna ambavyo kwenye mpira wa miguu mtakosa kucollide, collision itakuwepo, lakini unaangalia tendo la muhusika alikuwa anahitaji kitu gani. Moja kwa moja sioni kama ule ulikuwa ni mkwaju wa penalty, lakini ukitazama aina ya bao la pili, mpira wa kutenga inapigwa direct na unakwenda unajaa ndani ya kamba. Bao la tatu ilikuwa ni kona. Kwa hiyo Tanzania Prisons hawa pamoja na kufunga mabao matatu, hakuna bao ambalo lilifunga kutokana na kwamba build up wameanza mashambulizi mpaka wamekwenda kufunga. Mabao mengi wamefunga kutokana na set piece, mipira ya kutenga. Kona, yes, walianzisha move, ilikuwa ni mobile ball inapigwa inakwenda, mtu anauweka mpira ndani ya kamba. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Fountain Gate walikuwa sio wazuri kwenye kuzuia mipira ya kutenga. Inapopigwa mipira mirefu, free kick inakwenda inajaa ndani ya kamba, ukuta unashindwa kuzuia, mlinda mlango anashindwa kusimama eneo zuri. Kona inapigwa, inaanzishwa kona fupi, inapigwa cross, anakosekana mtu wa kuwin ile aerial ball, mpira unakwenda moja kwa moja unakandamizwa ndani ya kamba. Kwa hiyo ukitazama kwa picha ya moja kwa moja, bado Fountain Gate walionyesha soka safi, walicheza vizuri, walikuwa na mpango wa moja kwa moja wa kuona kwamba ni wana nia gani, lakini kilichowacost ni kurelax. Yani walipokuwa tayari wakiwa mbele, kwa sababu muda wote wenyewe ndio wametangulia bao la kwanza, wametangulia bao la pili, at the end of the day wakawa wanakosa utulivu baada ya kuwa mbele kwa mabao mawili.